Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, leo nimesimama hapa mbele yenu kuzungumzia umuhimu wa swala. Kuna watu wengi hawaswali. Muda wa swala unapofika wao wanafanya mambo yao, na muda wa swala unapofika wao wana
Swala la Rasuli Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, leo nimesimama hapa mbele yenu kuzungumzia umuhimu wa swala. Kuna watu wengi hawaswali, muda wa swala unapofika wao wanafanya mambo yao. Sasa Mtume anasema as-salatu imaduddin, swala ni nguzo ya dini. Ndugu zangu Waislamu, unaposwali basi ujue ndo swala ndiyo nguzo yako ya dini. Man akamaha fakad akama dini, na mwenye kudumisha akadumisha dini. Mwenye kuswali anakuwa akadumisha nguzo yake. Waman tarakaha fakad akama dini, na mwenye kuiacha ameangamiza dini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ukijiona uswali basi umeangamiza dini yako. Kuna kisa kimoja chengine nataka niwape cha nyani ngwengwe. Siku moja alitokea nyani ngwengwe, alimwona tausi mzuri, akarudi na wenzake na kuambia, kuanzia leo mimi tausi. Akaambia na wenzake, tausi gani wewe una manyoya mabaya kama hayo? Akasema, tatizo mabaya, tatizo manyoya, lakini mwenyewe tausi. Tausi gani wewe una miguu mibaya kama hiyo? Tatizo miguu yangu, lakini mwenyewe tausi. Tausi gani wewe una masikio mabaya kama hayo? Tatizo masikio yangu, lakini mwenyewe tausi. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna Islamu wengine anajiita Muislamu alafu aswali. Basi ukijiona wewe unajiita Muislamu alafu uswali, ujue wewe ni nyani ngwengwe. Waza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.